Siku ya hukumu yatajitokeza makundi mbalimbali kujitetea mbele za Bwana. Wapo ambao watasema, Bwana, hatukuweza kukutumainia wala kukutumikia katika ulimwengu kwa sababu tulikuwa ni wagonjwa. Mungu atamleta Ayubu ambaye alikuwa ni mgonjwa, ili hali aliwahi kujikunia vigae katika maisha yake, lakini hakuacha kumtumaini yeye. Na wapo wengine watasema, Bwana, mimi nilikuwa tajiri, nilikuwa sina muda wa kukutumikia wewe. Mungu atamleta tajiri ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana, Sulemani, naye ataonyesha maisha yake namna ambavyo alikuwa ni tajiri na alimtumikia Mungu. Wapo ambao watasema ya kwamba, Bwana, mimi nilikuwa ni maskini, sikuwa na fedha, sikuwa na mali, sikuwa na maisha mazuri, na hivyo muda wote nilikuwa nikihangaikia maisha. Lakini Mungu atamleta Yesu ambaye hakuwahi kumiliki kitu chochote katika huu ulimwengu, lakini hakuacha ibada, hakuacha kumtumaini Mungu katika maisha yake. Mimi na wewe tuna utetezi gani? Kwa maana Mhubiri 12 fungu la 14 linasema, kwa maana Bwana ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya, mbele zake. Angalia hukumu yetu itakapotokea, tutakuwa tuna utetezi gani kuhusiana na maisha yetu kumtegemea Mungu? Nikwambie mpendwa, kabla haujalala usingizi wa mauti kama wapendwa wetu waliolala, huu ndio wakati wa kumtumaini Mungu, maana wale wote waliolala katika mavumbi wanasubiri ufufuo kwa ajili ya kutoa hatima ya maisha yao. Kile walichokipanda kikiwa ni chema watalipa wema, kikiwa ni kibaya watalipa ubaya. Huu ndio wakati wa kumtegemea Mungu katika maisha yetu, na huu ndio wakati wa kuyatenda yaliyo mema katika maisha yetu. Mungu akubariki unapofanya uamuzi wa kumtumaini Mungu.